Mwingine anasema ikiwa mtu ameapa kitu fulani hafanyi au kumwambia mwanamke kitu fulani sikupi na akampa, lakini baadaye na akaapa lakini baadaye akaja kumpa, nini hukumu yake? Hukumu yake ni kwamba atatoa kafara ya kiapo. Kafara ya kiapo ama ni kuwalisha maskini 10 au kuwavika, kuwapa kivazi ambacho kwamba kinawatosha kwa kusalia. Kama mwanamume ni nguo ya juu au ya chini, au kama ni kanzu, au kama ni fulana ya juu au shati, halafu na chini seruni au suruali, almradi nguo ambayo kama inatosha kusalia, iwe hivyo. Utawavika maskini 10 au utawalisha. Kuwalisha kama utawaita nyumbani kwako jawali maskini 10 mpaka washibe, ifahamiane. Au kama utawapa basi utawapa mwenyewe nusu kilo, samahani, nusu pishi ya mchele ambao ni kama kilo 1 na gramu kama 80 hivi kwa kauli ya juu kabisa. Hapa kilo moja unusu kila mmoja, haya ni vizuri. Au kuachia mtumwa. Mtumwa kwa leo tunakumpata tabu mtumwa. Hakuna mtumwa tuna leo. Lakini haya matatu una khiari yako, fanya unalotaka. Yote sawa sawa tu. Kama hukuweza hayo matatu, ndio tena utakwenda kufunga siku 3. Watu wengine wanakimbilia kufunga kwanza. Kufunga ni jambo la mwisho. Ikiwa matatu hukuweza, matatu una khiari, chagua unalotaka. Hukuweza ndio utakwenda katika jambo la 4 la kufunga. Usikimbilie kufunga kwanza ilhali haya matatu una uwezo wa kuyafanya, au moja katika haya matatu una uwezo wa kuyafanya. Mfahamiane? Basi ni hivyo. Wallahu tabaraka wa taala a'lam wa ahkam.